Zaidi ya shilingi bilioni 5 zimetengwa na serikali kwa ajili ya kuliwezesha Jeshi la Kujenga Taifa JKT kufunga mitambo ya kuzalisha mkaa mbadala katika vikosi vyake 22 vya mafunzo ili kutimiza azma ya taasisi zinazolisha watu zaidi ya 100 kutumia nishati safi ya kupikia. Hayo yameelezwa jijini Dodoma katika uzinduzi wa mafunzo ya wakuu wa vikosi vya JKT kuhusu uzalishaji wa mkaa huo, ambapo jeshi hilo limebainisha kuwa linatumia nishati safi ya kupikia kwa asilimia 80 katika vikosi vyake vyote.
Sasa hivi karibia asilimia 90 vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa vinatumia nishati safi. Na nichukue nafasi hii kwanza kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia REA ambao wameshirikiana na sisi kutuletea vifaa mbalimbali ili tuweze kuzalisha sasa nishati safi. Sasa hivi takribani kiasi cha shilingi bilioni 5 zimetolewa na REA. Leo tunafungua semina au mafunzo ya utengenezaji wa mkaa mbadala. Tuna wawakilishi kutoka vikosi vyote.
Sisi kama REA tulisaini mkataba mwaka jana mwezi wa 9 na Jeshi la Kujenga Taifa kwa ajili ya kambi 22 kuwezeshwa kutumia nishati ambayo ni safi na salama. Sisi kama REA bado tunatoa wito kwa taasisi mbalimbali ambazo zinalisha zaidi ya watu 100 kufuata maagizo ya serikali, ambapo ni kwamba wote wameagizwa kwamba kuhamia kwenye nishati ambayo ni safi. Huu ni mfano ambao ni halisi.